Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitashirikiana na wenzangu
Nitashirikiana na wenzangu wote
wote kujenga nchi yetu.
kujenga nchi yetu.
Nitasema kweli daima,
Nitasema kweli daima,
fitina kwangu mwiko.
Fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Mungu nisaidie. Asanteni sana. Wote sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tuendelee na utaratibu. Kwa majina anaitwa Joshua Hungura Mbwana, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru. Leo nimekuja hapa katika chuo hichi cha kilimo na mifugo kwa ajili ya kutoa kadi kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanaoingia shuleni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimekuja, kiukweli tumepata bahati ya kutoa kadi kwa vijana karibu 220 ambayo wamejiunga katika chuo hichi, na hili ni jambo jema ambalo ni jambo zuri kama vijana wasomi ambayo wamekuja chuoni kwa ajili ya kuja kuwapa kadi za Chama cha Mapinduzi. Na hili linatufurahisha. Unajua leo tunasherekea miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Na katika uhuru wa nchi hii huwezi kuacha kujinasibisha na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu toka uhuru wa nchi hii hakuna chama kingine chochote ambacho kimewahi kuishika serikali au kushika dola zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo, leo tunapokuja kuwapa vijana wanaoingia chuoni, tena kwenye chuo ambacho ni uti wa mgongo wa nchi hii, kwa sababu ni chuo cha kilimo na mifugo, basi tunatengeneza vijana wasomi ambayo watakuwa makada na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambayo watasambaa kila mahali. Watakaposambaa kule, itawasaidia wao binafsi kwanza kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Na kwa sababu hiyo basi tunaamini siku za mbeleni huku tunakokwenda, chama hichi kitakuwa ni chama kenye wanachama wasomi kuliko chama kingine chochote duniani, kwa sababu leo tumepokea wanachama 220 ambao ni wanafunzi wanaokuja kujifunza swala la kilimo na ufugaji katika chuo hichi cha mifugo hapa Tengeru. Kwa hiyo hii ni kutoa picha wazi kwamba pia watu wengi wakiwemo wasomi wamemuelewa Mama Samia Suluhu Hassan ambayo ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kazi anazozifanya, lakini wamekielewa Chama cha Mapinduzi ambavyo kinaisimamia serikali, lakini na kuhangaika na shida za wananchi. Hivyo niwatakie kila laheri. Nimewaasa kwamba watapotoka kwenye masomo yao hapa watasambaa nchi nzima. Basi kule wanapokwenda kutembelea au kwenda kufanya kazi, waendelee kutekeleza ilani, lakini waendelee kuwa mabalozi wazuri kwa ajili ya kukisemea Chama cha Mapinduzi, lakini na serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba bado ndiyo serikali ambayo imekuwa sikivu kwa wananchi wake, lakini imekuwa ikiwasaidia wananchi wake, na chama hichi kimeendelea kuisimamia serikali kama ambavyo ilani inasema. Asante sana.